Sabri Zamil Almendhry.
Hawa watukataza sisi kujenga nini makaburi, mfano kujenga makaburi. Mbona mwana wa chuoni fulani Alimamu Shafi'i mwenyewe kule Misri kaburi lake limejengwa na kuna msikiti. Tunasema hili lilifanyika lini? Hivi Imam Shafi'i alikuwa hai wajengewa kaburi lake? Taiba shakufa shaondoka duniani, mlofanya si nyinyi. Sasa alaumiwe Shafi kwa lipi, wakati nyinyi ndio mmefanya mambo ambayo yamekatazwa kisheria, wakati yashakufa hana uwezo yeye kuwazuia nyinyi. Majahili mkachukua kaburi mkajilijenga kama nyumba, mkawa matufu pale muabudu. Sasa ana makosa gani yule mwana wa chuoni yeye? Wakati yeye alipokufa alikuwa yuwakataza hilo jambo na hakuwa pamoja na nyinyi. Baada yeye kuondoka duniani mkajenga pale, badala ya kutumia elimu mkatumia nguvu. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, kama ashabul kahf. Wale watu wa mabavu mabavu wasiokuwa na elimu wakasema tutajenga msikiti hapa. Sasa hii si jambo la kielimu, na wala hauwezi kumlaumu yule ambaye amefanyiwa jambo hili baada ya kuondoka duniani. Leo watu wa haki, watu wa sunna, utasikia wakiambiwa kuwa wajiona wao tu ndio waenda peponi, watu wote waenda motoni, mababu zetu wote wako motoni, wao pekee waenda peponi. Subhanallah, nani anayejua nani aenda peponi nani anaenda motoni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nani aweza kujinaki akajipiga kifua akasema mimi mtu wa peponi? Atakuwa mjinga wa mwisho. Bali hili sisi tuliona kwa ahlul bid'ah, hasatan khurafiyin, waweza kuzungumza maneno ukasema washapewa ahadi kuwa wao enda peponi. Kwani si kuna mmoja azungumza asema mtu fulani aliambiwa, wewe kesho, wewe mbona sana upenda kuwa pamoja na watu fulani, mimi nitaka kuwa pamoja na mtu fulani ili kesho akiingia yeye peponi, sikiza maneno, akiingia yeye peponi na mimi nitafuatana na wao. Wao wakiingia peponi hivi, wale malaika watasema na huyo huyo nani huyo? Huyo hapo nani huyo? Ushaisikia ile clip? Na huyo hapo nani? Basi yule sharifu atasema wewe nayo mwache bwana mwenzetu. Atambua picha picha nawe picha basi. Picha. Utafikiri wavuka feri. Na ndio ambia hivi, utafikiri wavuka feri. Yaani peponi kule wapita pita tu watu chini kwa chini kama stadium. Naweza usilipe ukapita kwa chini usihesabiwe. Maneno haya ya kijinga kabisa ya kuonyesha kuwa hawa watu ndio wadhania wao washaenda peponi. Ukizungumza visa kama hivyo maana yake nini? Kama mbeo ushajiandikia kwenda peponi. Bali kuna wengine huwaambia wenzao haswa. Kwa hiyo una wasiwasi, watachoma wa China, Amerika, watachoma wewe bwana, wewe usiwe na wasiwasi, wewe enda peponi tu wewe. Usiwe na wasiwasi. Si balaa hizi. Nani ambaye wajue enda peponi? Nani aweza kumhukumu ndugu yake kwa ni mtu wa motoni? Allahu a'lam. Allah ndiye anayejua. Wallahi akafa kafiri leo, kafiri yule amkufa kafiri yule, si jukumu langu mimi wala wewe kusema kwa yuko motoni au peponi. Sisi tutasema nkufa katika kufra, tumswalie, tumshughulikie shauri, akatumwombee maghfira wala rahma, sababu tumemwona nkufa katika kufra. Lakini Allahu a'lam ameishiwa na nini katika kuondoka duniani, hatujui sisi. Kwa hatuwezi kusema biaini. Sisi tusema makafiri wote kwa ujumla motoni, Waislamu wote kwa ujumla, waumini wote kwa ujumla peponi. Lakini mtu kwa jina lake, hii ataka dalili, sababu ni ghaib, hatujui sisi. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu mtu yoyote biainihi kuwa huyu hapa huyu wa motoni au huyu fulani wa peponi. Allahu a'lam, Allahu a'lam. Sisi hatuna ilmu hiyo, sababu ni jambo la ghaib, na anaingiza watu peponi kwa fadhila zake na rehema zake ni Allah subhanahu wa ta'ala, na anawaingiza watu motoni kwa uadilifu na hikma zake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturehemu kwa fadhila zake, atuingize peponi. Lakini kwa ushajipigia hapa muhuri kwa wewe enda peponi na mwenzako enda motoni, Allahu a'lam.
Na baada ya maelezo haya pia tuyasema, pia bado utamwona mtu wa batil atasimama kwenye hadhara moja pale, wale wajua na wao watu wa peponi, tushasema maneno hamuelewi, bado tu nyinyi wataka kubandika lazima lazima jamani. Lakini ndivyo ilivyo watu wa batil katika kila wakati. Hata Mtume sallama ameambiwa hivi, wewe ushamhukumia Isa motoni, wewe ushamhukumia Uzair motoni, na watu wema wanaoabudiwa motoni. Sababu wao wajua kuwa waabudu watu wema, walikuwa wajua hilo, si kuwa wajui, wajua hilo. Kwa kullu ma qila fi hadhihi alkalimat fahuwa buhtan, buhtan adhim lam yaqulhu shaykh wa huwa minhu bari rahimahullah rahmatan wasi'a. Na sisi tumuombea rahma al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, amefungua macho ya watu wengi sana kuifahamu tauhid, kuielewa shirki. Hivi mpaka leo Mombasa kuna watu wasoma vitabu vya Imam al-Mujaddid rahimahullah, wafikiria ilipita katika akili yake alipokuwa yuandika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baraka katika muallafat za Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala. Wangapi wamefahamu tauhid kupitia vitabu hivi? Jazahu Allahu anna khairal jazaa. Wa qawluhu, shakasema hapa, wa qablahu man bahata Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Qablahu yani qabla ibn Suhaim, kabla ya huyu Suleiman ibn Suhaim kunisingizia mimi, kuna wengine man bahata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-kuffar wal mushrikin. Wakati wa Mtume sallallahu kufar na washirikina walikuwa wakimsingizia pia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fali uswatun birrasuli sallallahu alaihi wasallam idha bahatani ibn Suhaim, basi na mimi pia nina yule wa kumuiga na kumfuata mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa leo nitasingiziwa na Ibn Suhaim. فالرسول صلى الله عليه وسلم بهت بما هو أعظم من هذا. Mtume صلى الله عليه وسلم alizuliwa uongo mkubwa zaidi kuliko na mpaka leo ndio uongo mkubwa na uzua. قالوا في الرسول صلى الله عليه وسلم أنه يسب عيسى ابن مريم. Wakamwambia Mtume sallam kuwa wewe wamtukana na kumtusi Isa ibn Maryam. Vipi? Wadhālika lamma nazala alayhi qawluhu ta'ala, alipoteremshiwa hii aya, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun. Innakum ay ayyuhal mushrikun. Qur'an haina mujamala, hakuna lafu dawran ya kuambia mbele ya sura zako straight. Hakuna mujamala katika Qur'an. Kuna baadhi ya watu wasema nyinyi bwana mwataka watu moja kwa moja, twasema hakuna mujamala katika jambo la shirki. Usimdanganye mtu ukamwambia wewe ndugu yangu bwana una neno, omba kaburi lile kisha mimi na wewe ndugu. Omba kaburi mshirikina wewe, omba maiti we mshirikina. Huna tofauti na Abu Lahab na Abu Jahal, vile vile walivyokuwa wafanya wao ndio wewe wafanya. Wewe mwambie nyinyi mna fahamu zenu na sisi tuna fahamu zetu. Nani aliyekuambia dini hii atakafahamu yako wewe? Dini hii ni uifuate kama ulivyoamrishwa kwa ufahamu wa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Lazima uamini kama walivyoamini masahaba, si kama mimi na wewe. Fastaqim kama umirta, simama kama ulivyoamrishwa, si kama aratta, kama unavyotaka wewe. Huwezi kuja sisi tunafahamu yetu, we nani? Man anta? Alafu ukimwangalia unazungumza khurafi. Khurafi akili yake ndogo, aweza kufahamu nini? Mambo ya kidunia tu sahali hawezi kufahamu, atakuja kufahamu mambo ya dini bila ya kurudi kwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio wengi katika watu wamepinda katika njia ya sawa kwa sababu wameuacha ule ufahamu sahihi wa dini, wakataka kuielewa dini kwa ufahamu wao, ikawa sasa ndio kuiharibu hii dini. Kila mmoja ataka kuifahamu anavyotaka yeye. La, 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 hii dini haikuwekwa kwa akili za watu waifahamu wanavyotaka wao. La, eti wewe leo wasoma hii aya, mimi nafikiria wewe nani? Dini ishaelezwa, watu washaifahamu, masahaba Mtume sana wakaifikisha kwa umma. Wewe huna isipokuwa ni kuchukua ule ufahamu ule ule uendeleze.